Unanifanya nicheke.
Kwa nini mwanangu?
We mzee, kwa mlo kwa nao ni mtu wa kula chabo kweli?
Nasemaje?
Wewe ni mtu wa kula chabo?
Ah, baba niwe lazi baba. Maneno gani unaniambia baba? Mimi babako. Mwanangu, hata hivyo kuniambia maneno hayo baba.
Pamoja kuwa ni baba yangu.
Ah,
lakini mzee, hebu sikiliza kwanza. Hapa tunaishi nyumba za kupanga. Hapa ni mjini. Utachungulia wake za watu, mzee utakuja kupigwa makofi wewe na uzee wako.
Baba usinifanyie hivyo baba. Wako ongea maneno hayo baba. Yaani wako ongea maneno hayo.
Alafu uloko namla chabo ni nani? Utakuja kula chabo kwa wake za watu itakuwa tatizo.
Baba, baba, baba ni wewe lazi baba. Baba.
Haya. Kulikoni?
Ha? Yaani muda wote kumbe ulikuwa unakula chabu kwa mkweo. Mkweo. Mzee, umechanganyikiwa?
Heshima baba. Baba unanivunjia heshima baba.
Umechanganyikiwa.
Umeona vipi kama mimi nakula chabu?
Baba, yaani muda wote mimi nimekaa huko chooni nina kazi ya kuoga na kujisugua mtu wa kike najiachia humu ndani, kumbe wewe umetoa macho huku una kazi ya kunichungulia kweli?
Mama sikia. Mimi nimekaa pale nikaona haja ndogo. Nimekuja nije chooni, sasa sijajua kama kuna mtu chooni.
Ina maana Hujasikia wewe humu ndani.
Baba ndo atokea.
Sasa mzee wangu, ina maana wewe ukija umekuta nguo iko juu, lakini hujajua bado kama kuna mtu. Sasa sikiliza mzee. Kwa taratibu nenda nao, siwezi kuaibika hata kidogo. Majirani wote wanatuangalia wanatucheka kuwa baba yangu umekula chabo kwa mkweo. Sina budi uondoke.
Usifanyie hivyo baba, nitaenda wapi?
Hapana.
Nitaenda wapi mwanangu mimi babako?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Kijijini kwenye maisha magumu baba. Baba usifanye hivyo baba. Baba mimi najua umechukua kwa shangwe mwanao umekuja hapa.
Hapana, uondoke.
Sasa kule kuna migimbi na miogo baba, nitaenda kuna miogo huku kuna Baba usifanye hivyo baba.
uondoke. Mke wangu. Kuanzia leo mimi ni mzee wangu, lakini bora aondoke hapa nyumbani.
Ni kweli mume wangu, sababu
Kwa unanifukuza. Kwa hiyo unanifukuza.
Of course inabidi uondoke.
Sasa Umenichoka. Kishoka umenichoka kishoka. Kishoka umenichoka. Sasa sikia mimi nakwambiaje, mimi naondoka. Siku zote kufukuzae akwambii toka. Mimi naondoka. Usitaki niongee sana, afu ni mwanangu tu. Wewe nimekusomesha kuanzia mdogo.
Nakulea mpaka umekua, mamako kakuweka miezi 9 tumboni. Na mamako kama so mimi kufanya maajabu yangu wewe usingekaa tumboni.
Sasa uje kula chabo kwa mkweo.
Walete mambo haya.
Sawa, pamoja na hayo.
Mimi naondoka. Mama, nakuachia mume, mimi naondoka.
Wewe niachie tu, lakini sio vizuri, hata kama huna shida, kwani uliitwa hapa, uliitwa hapa, nakwambia ondoka, nipe kuchoka pia.
Sina shida na nyumba. Mimi naondoka. Naondoka mama, mimi naondoka. Mimi naondoka. Baba.
Sio vizuri, sio tabia nzuri hiyo.
Nakwambiaje mzee?
Ngoja, ngoja.
Mimi nimeshakuchoka.
Yaani uzee wote na mvi zote hizo unakaza kumchunguza ukaza mwanao kweli?
Baba, uko tayari mimi naondoka?
Wewe mzee, ujana wako uliulia wapi? Uzee wako kwa wazee kwa mwingine kweli?
I'm serious, inabidi uondoke.
Mimi naondoka.
Leo ni mimi, kesho ni mpangaji mwingine atakuja kukunasa kibao.
Nenda Sikia. Mimi naondoka baba, mimi naondoka.
Babu, wewe ondoka, tushakuchoka, tushakuchoka, ondoka zako.
Mimi naondoka baba.
Babu. Ah. Yaani ujana hujamaliza kwa wenzio, uzee umaliza kwa wenzio. Jamani, sijawahi kuona mimi ya Musa. Ah, nenda mwache aende. Mume wangu mwache aende. Mwache aende.
Nilikuja na huko
Sijui ulikuja na njia gani? Tafuta njia ulikuja naye.
Nakwambiaje mzee, njia yuko, njia yuko, njia yuko.
Achana naye mume wangu bwana. Achana naye. Ah, sijawahi kuona kitu kama hichi jamani. Makubwa dunia.